Kwani umepika?
Ha. Swali gani unauliza jamani? Mimi nimelala nimeamka nimekuta ugali tayari umeshapika. Au sisi tuna jini ndani?
Napokea kwa sababu.
Nakaribia kuzeeka na taradha ya ndoa sijaionja, da nashakuhadithiwa mengine kuyaona, naso kama sipendwi, mi napendwa, ila nesi wanang'ong'a tu, mana nikigusia ndoa tu kesho naondoka.
Sawa.
Baba, wapi tena?
Ah, kuna sehemu kidogo natoka.
Vipi baba, ile ishu yangu?
Yaani hicho ndio kinachonisumbua. Yaani mguu ule unaoona hapa naenda kuangaikia issue yako wewe. Sawa?
Sawa, kwa hiyo chakula nikuwekea?
Eh, niwekee. Sasa mimi nitakula wapi? Mimi na nyumba nyingine? Huku siendi kukaa mimi. Ah.
Kuna nini? Kwa hiyo toka muda wote hujamaliza kutoa miti, si ndio? Hebu nisikilize. Fanya hivi. Maliza hapo haraka haraka. Naomba uje kufua hizi nguo. Alafu unavofua naomba uwe makini kwa vidole vyako. Haiwezekani nguo kila ukifua nikija kuiangalia na ikuta kama haijafuliwa. Tunaelewana?
Amiri. Asante. Habari za hapa?
Safi, tushikemo.
Marhaba, vipi kuna tatizo mbona mnafokeana?
Wala hatufokeani. Hatufokeani, sema tu kuna alikuwa ananielekeza.
Hivi wewe Amiri, wewe utaendelea kuwa mjinga mpaka lini? Huu ujinga wote kutoka lini Amiri? Kama una kumbukumbu, siku zile ulivyonisindikiza nilikwambia kabisa, kama nitakapokuja tena nyumbani kwako nikikuta ujinga unaendelea sitovumilia, na ndio maana naamua kuongea. Unasema kabisa kwamba wakati wewe unaamrishwa hapa, sio ufanye nini, anakuamrisha hivi. Wewe umekuwa mtoto mdogo.
Baba, mimi kawaida yangu kumsaidia, sio kwamba kwa niamrisha, sema tu kawaida yangu kumsaidia.
Amiri, mimi sikatai kumsaidia mwanamke kazi, ni kitu cha kawaida, na kwa hali yake natakiwa kweli asaidiwe, lakini yule wewe haombi msaada, anakuamrisha. Amiri, yule wewe anakuamrisha. Kwa nini unakuwa mjinga kiasi hiki? Hivi wewe umeoa au wewe umeolewa?
Baba.
Ah, siwezi kutulia kwa sababu hii hali nilishaikuta siku zile nilivyokuja pale. Unaamrishwa pale kama mtoto mdogo. Kwa nini mwanamke anakufanya hivi? Ha? Mimi hata mimi nimeoa, mimi si nimeishi na mamako. Bado kuna vitu nilikuwa namsaidia, lakini alikuwa haniamrishi na kunituma kama mtoto. Yule anaomba yule. Swala la kusaidiana, mume wangu bwana, moja mbili tatu, unachukua mwenyewe au labda umenisaidia, ni vitu vya kawaida kweli, hali yake anatakiwa asaidiwe, lakini sio kuamrishwa kama mtoto mdogo alafu imekuwa kawaida.
Kwani baba, wewe umefuata kuja kusalimia au umefuata mambo mengine?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Haya mapenzi ni ya mke na mume. Kama ameamua kunisaidia mkewe ni yeye. Sasa ulitaka unisaidie wewe au una maana gani kumsema mwanao?
Ah, wewe nenda ndani.
Wewe naomba utambue kabisa kama mimi ni mzazi wako, alafu nina watoto nyumbani kama wewe, na bado huyu aliyekuwa mume wako pia kakuzidi umri, ambaye mimi mtoto wangu. Kuwa na heshima wewe.
Ala. Na wewe acha ujinga huo. Mimi siwezi kuvumilia nikiona unafanya vitu kama hivi.
Baba, majirani.
Sio majirani. Wewe unafikiri hao unafanya hapa majirani hawaoni? Unafikiri hata niletea taarifa nyumbani kwa ni nani kama sio majirani? Sisi tulijuaje nyumbani kule? Hawa majirani wanakuona ujinga wako ambao unaofanya hapa, unahamishwa kama mtoto mdogo, unasema unatukanwa. Huo ni ubwege kabisa katika maisha. Hata nilichojua sitaki kukizungumza. Nitakuja tena siku nyingine. Leo naomba niache tu niondoke zangu. Acha ujinga huo.
Enga mwananya iye mwananya iye enga mwananya iye mwananya iye enga mwananya iye mwananya iye enga mwananya.
Mganga, ile dawa ulionipa nimeifanya kama vile ulivyonielekeza, lakini sijaona mabadiliko yoyote. Na kibaya zaidi, yule bwana ndo hataki hata kuniona, hataki hata kunisikia.
Enga mwananya iwe mwananya iwe enga mwananya iwe mwananya iwe. Unakumbuka masharti niliyokupa?
Nakumbuka.
Umefanya nilichokuelekeza?
Nimefanya kama vile ulivyoniambia. Chakula nimemwandalia, dawa nimeitia ndani ya chakula, na mimi mwenyewe nimebeba hotpot langu nikampelekea yule bwana na akakipokea kabisa.
Una uhakika?
Na uhakika.
Una masiara na kilinge changu?
Hapana.
Na kuomba uinuke uende kwa sababu umekosea masharti.
Umekosea?
Hiki chakula kula huyo unamkusudia, amekula mke wake.
Mkewe?
Kwa nini baba?
Ujinga mtupu yani. Mwanangu Ziana, kuna kitu kimoja naomba uvumilie. Japokuwa nilikuahidi kesho unaweza kaenda shule na pesa, lakini naomba vumilia. Ila kesho, kuanzia kesho kutwa unaweza ukaenda shule na.
Sasa baba, itakuweje bwana nisipoenda shule kesho?
Sawa, mimi naomba wewe vumilia kwa sababu mimi hapa nimetoka kwa kaka yako. Kwa hiyo nilivyokuaga hapa nimekwambia kwamba naenda kulishughulikia swala lako, nienda kwa kaka yako Amiri. Mimi hela ndani nusu ninayo ya kukupa wewe. Lakini nilienda kwa Amiri nilitaka aongezee ile pesa nikupe kesho uende shule. Ushaelewa? Lakini nilichoenda kikuta huko, yaani upumbavu mtupu. Najuta kwa nini nilikwenda.
Yale yale au na mapya?
Hata kuongea habari zenu nilizoendea sikuzizungumza. Yaani Amiri kawa mjinga mpaka basi. Nimeenda kukuta kakako anafokewa. Mwanamke kasimama anamfokea nguo, ufui vizuri, si kitu gani? Mimi mpaka nikasema hivi yule mtoto ule utorozoji kautoa wapi?
Au mwenzetu karoga alafu sisi hatujui. Sije kawa tunampokea sisi hatujui.
Mwanangu, kuinamisha, yaani kuinamishwa na anainamishwaga aliinama tokea zamani. Yaani ukisikia mtu karoga, yani tokea zamani alikuwa bwege, alafu ndio unarogwa. Lakini mtu ambaye iko nganga aliwarogwagi vile. Ule ni ujinga aliyekuwa nao. Yaani utafikiri sijamzaa mimi. Ni heri wewe Ziana ndio ungekuwa yule Amiri, Amiri ingekuwa wewe. Maana sio kwa ujinga ule. Mimi nikaongea, nimeongea mke wake ananijibu ujinga, ananijibu jeuri.
Nikamwambia mtajua wenyewe, lakini mimi nishaongea na nilimwambia siku zile nikija sitonyamaza, na nikaongea. Nimemwacha hapo amekasirika, nikamwambia mtajua wenyewe. Kwa hiyo ina maana kama yule kaloga, basi yule kainama tokea zamani, mwenda wazimu yule.
Sasa sina msaada wowote wa kukupa na kuomba uondoke.
Naombeni mnisaidie.
Sina msaada mwingine kwa sababu wewe unaonekana ni mzembe,
Mganga, sina sehemu yoyote ya kunisaidia zaidi yako.
na mimi sina msaada wowote wa kukusaidia kwa kweli.
Jamani, basi naomba ongea tena mababu, basi wanionee huruma, iwe yani ndio iwe ya mwisho kabisa.
Sina msaada wa kukusaidia, labda niongee na wakulu kama watakusaidia sawa. Wakulu, huyu ni Sai amekosea na anahitaji tena msaada wenu. Sawa. Kwa hili ni msaada wa mwisho. Endapo utakosea tena, tafadhali usije ukatokea tena kwenye njia hii ya kilinge changu. Tafuta njia nyingine ya kupita. Kwa makini na sharti nitalokupa, nahitaji uniletee nguo yake pendwa, ile nguo ambayo unaona hii muda wote anaipenda kuivaa, naomba uniletee.